Kamati ya udhibiti ubora wa shule mpaka sasa kuwa hawajaifunga hii shule ni kwa sababu tu labda waliombwa, lakini kwa hali iliyoko kule ni kama hakuna vyoo kabisa.
Hali ya huduma ya choo ya shule msingi Nyasa iliyopo halmashauri ya mji Masasi ni kitendawili kilichokutanisha wazazi wa wanafunzi hao kuweza kutafuta majibu ya kitendawili hicho. Wazazi wanakuna vichwa hadi sasa mara baada ya kuviona vyoo hivyo, ambapo wazazi wamepata mwanga kwamba jibu ni kuchangia kiasi cha shilingi 5,000 ili kuanzia ujenzi wa matundu ya choo. Wadawe, hali si shwari kwa waliokwenda kujionea mashimo ya vyoo hivyo, sidhani kama leo watakula. Hebu tuone kidogo. Kama umeguswa, nenda njia ya kuelekea kwetu Kilimani huko Newala kwa Kapteni Mkuchika. Ukipita ikulu ya hayati Mkapa, tizama kulia kwako, utaona kuna daraja ambalo serikali yetu ilitumia pesa nyingi kulijenga, ila Mungu mkubwa, sasa hivi limepata hitilafu kidogo, ila panapitika. Nenda kwa mwendo mguu, hutumii hata dakika 15. Kushoto kwako utaona majengo ya shule ya msingi Nyasa. Katoe ulicho nacho. Mzazi mmoja amesema kuwa huenda waliombwa tu hao wadhibiti ubora wasiifungie shule hiyo, kwani hali ya choo sio shwari. Wananchi tunaamini makamanda na roho ngumu sana, ila leo nimejionea kamanda akipapasa mfuko wake na kutoa 10,000 ya Kitanzania aliyokawa nayo kuanzisha mchango wa kukijenga choo hicho. Swala la boda atatafuta namna nyingine tu ya kurudi nyumbani. Diwani Kodo naye ameanzia kuunga mkono jitihada hizo kwa kutoa shilingi 10,000. Upendo Charity nao wamesambaza upendo na wameahidi kutoa 20,000 ya Kitanzania. Lengo ni kuanza ujenzi wa choo hicho ili kuwanusuru watoto hao. La mgambo likilia basi kuna jambo. Kwani nyie wazazi mnasemaje?
Tumeita kikao, tumekaa kwenye kikao tukazungumzia mada ya uchangiaji wa choo. Kwa hiyo nawashauri wazazi wenzangu mliokuwa mtaani ambao hamkufika kwenye kikao hicho, kikao tulichozungumzia ni uchangiaji wa choo. Choo inatakiwa ujenzi ukamilike, kuchangia shilingi 5,000 kwa kila mzazi. Kwa hiyo tunabidi tuchangie wazazi wote katika uchangiaji huo, tunahitajika wazazi tuchangie. Hali ya choo ni mbaya, ni mbaya mno. Kwa hiyo watoto wanashindwa hata kwenda kujisaidia, wanajisaidia tu mipenyoni, majiani. Kwa hiyo wazazi, naomba tushirikiane kuchangia choo yetu tupate kuijenga ili watoto wapate kujisaidia.
Kulikuwa na ajenda nyingi, lakini ajenda ya msingi sana ni kuhusiana vyoo. Vyoo vyetu ni vichafu sana, vimejaa, inapelekea mpaka watoto sasa wanashindwa kujisaidia, wanajisaidia nje. Kwa hiyo tumekubaliana wazazi tuchangiane, kila mzazi atoe 5,000 kwa ajili ya kunusuru watoto wetu kuhusiana na vyoo. Ingawa ajenda zipo nyingi sana, lakini ajenda ya msingi sana ilikuwa ni vyoo. Kwa mimi itakuwa ipendezi sana ifungwe choo kwa sababu ifungwe shule kwa sababu ya choo. Hiyo itakuwa yaani kwa mimi sio jambo zuri. Kwa hiyo maana wazazi wenzangu na waomba sana tushirikiane kwa hii ajenda choo tuikamilishe kwa haraka sana ili watoto wetu, yaani pale itakapofunguliwa shule mwezi wa 7 iwe hii zoezi tumekamilisha ili watoto wetu wasome kwa amani.
Tulichosema tuanze, na tukianza halmashauri inatushika mkono, inakuja kumaliza. Tukiwa tu hatujaanza, matatizo ya vyoo mashuleni ni halmashauri ya mji yote. Kama tulivyokuwa tunalialia madawati, sasa hivi kwenye madawati tumehama, tuko kwenye vyoo. Hakuna shule ambayo itakwambia 50%, yani 50 sio 70, ina 50% vyoo vizuri, hakuna. Kwa hiyo sisi waheshimiwa madiwani wote tunalia na vyoo. Sasa kwa sababu wazazi mmekubali kuchangia, sina shaka na hilo, na kama limekubalika kweli liwe kweli, lakini tuna michango mingi mwalimu hapa, tunamzana mimi nawashukuru wazazi hao, sio mbadilika, sio hawa hawa madarasa haya watu tusingekuwa nayo.
Ni kwa sababu ya kwenu nyinyi. Na kauli zangu zilikuwa hivi hivi, tuchangie, halmashauri watatushika mkono. Hawa halmashauri ndio waliofanya kazi hii baada ya sisi kufanya nini? Kuchangia.
Hapa uchimbaji wa vyoo mlisema shilingi 500 tu. Mnakumbuka eh? Si ilikuwa 500 tu. Kati ya wanafunzi 901 ambao wametoa hiyo 500 ni 241. Si unaona eh? Zaidi ya wazazi 700 hawajatoa shilingi 500 tu. Sasa kumbe mimi nikagundua kitu kimoja. Kumbe tatizo sio fedha nyingi. Yaani tatizo nia toka moyoni. Tupo pamoja hapo? Kumbe tatizo sio fedha ndogo, ni tatizo tu la sisi wenyewe.
Mwisho nimalize kwa kutoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mbunge wa jimbo la Masasi mji Mheshimiwa Geoffrey Mwambe pamoja na Diwani Kodo kwa jitihada ambazo wamezifanya kujenga majengo mazuri yanayovutia. Lakini kwa hiyo wazazi, ni wasihi tu, wanaoumia ni watoto wenu, muunge mkono hizo jitihada, mujenge choo. Serikali ikiwaona ikiwashika mkono, mkimaliza mtawanusuru watoto wenu. Mwisho wa siku mtoto akiwa mbaya, lawama atapewa mzazi. Niwaombeni tu, changieni mumalize na hili. Haya, mimi ni wageni langu jina naitwa Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV.